Okay guys, how are you? Okay, kwa hiyo leo tunajifunza kuhusiana na masoko ya cryptocurrency. Kwanza kabla yoyote, kabla tujaingia kwenye mada yetu ambayo inahusiana na masoko, lakini lazima tujue ni kwamba cryptocurrency maana yake ni nini. Maana yake ni nini? Kwa hapa nitatoa introduction fupi, lakini sio lazima niende na details hadi detail. Hivyo vitu vingine mnaweza mkavipitia sehemu zingine, YouTube huko na wapi, inaweza kukupeni uwanja mpana. Cryptocurrency maana yake ni sarafu za mtandaoni. Sawa, sarafu za kwenye mtandao na maana kubwa halisi cryptocurrency maana yake ni kodi. Nikisema kodi maana yake ni computer language ambazo zimechapwa, zipo katika mfumo, katika mifumo, zipo katika network, lakini huo mfumo wenyewe sasa ndo unaitwa blockchain. Nikisema block kama block kwa Kiswahili inaitwa kama tofali. Ni kama, yani kama matofali ambayo yamepangana na yanapeana taarifa kutoka block moja kwenda block nyingine kwenda block nyingine. Kwa hiyo yanakuwa yanatengeneza mfumo kama waya za fence zile. Si unajua waya za fence zilivyo, eh? Zina kama vile vikashata kashata. Kwa hiyo katika kila kiblock kimoja ni sawa sawa na ile, yani kwenye kila kikashata kimoja zile pembe za kashata kunakuwa na mabloku mule ambayo yanafanana kama matofali. Kwa hiyo ndio kama ndio hiyo blockchain. Kwa hiyo inakuwa ni chain kama mnyororo fulani ambao umeungana ambao unapeana taarifa. Kwa hiyo ni mifumo ya blockchain, maana yake ni mfumo wa kompyuta ambao una kompyuta sehemu tofauti tofauti duniani zilizokaa. Lakini hizo block kawaida zipo kama ledger. Nikisema kama ledger maana yake ni sawa sawa na nini? Ledger ni kama ledger wanaita nini? Yaani ledger ni kama orodha ambayo ina baadhi ya vitu. Yaani maana yake ni kama risiti. Ledger ni kama risiti. Kwa kila block moja ina act kama risiti. Yaani kila tofali moja lina act kama mfumo unaokusanya taarifa za risiti. Kama mtu umenunua kitu, kile kitu au umenunua coin, maana yake mfano umenunua coin fulani. Ile coin maana yake mpaka ije kufikia wewe itazunguka kwenye zile block. Sio lazima zizunguke block zote, inawezekana ikazunguka block mbili tu au tatu au nne mpaka kuja kukufikia wewe. Lakini katika kila block zinatoa taarifa kwamba hiyo coin yako ilinunuliwa muda gani, ilinunuliwa kwa muda gani na kwa kiasi gani kwenye yale matofali yako. Maana yake ile block ambayo ni sawa sana ina form mle ndani, hizo form za kuweka taarifa zako, itaonyesha tarehe, itaonyesha muda, itaonyesha na kiasi ambacho ulichonunulia na kiasi cha kununulia na kiasi cha hiyo coin. Maana yake utaweka labda kutakuwa na amount ya dola au shilingi za Kitanzania, alafu itatoa au ita execute amount kiasi cha coin ambacho utapata. Kwa kama coin yako ilikuwa na bei kubwa, maana yake itaonyesha pale bei yake kiasi fulani, alafu na idadi ya ile coin. Kwa hiyo kwa mfano Bitcoin miaka 12 iliyopita ilikuwa inauzwa $1, labda tuseme tuchukulie mwaka 2011 ilikuwa inauzwa $1. Sawa? Ilikuwa inauzwa $1. Lakini leo hii ilifika mpaka dola 68,000. Umeona? Kwa kipindi kile kama ungenunua, maana yake zile bloku zingetoa taarifa ya amount, kiasi cha Bitcoin ambacho wewe umepata kilikuwa labda kimoja kwa $1. Lakini leo hii amount utakayopata itakuwa sio moja, itakuwa labda 0.00 fulani kwa $1. Umeona? Ehe. Au Bitcoin moja utauziwa kwa shilingi ngapi? Kwa shilingi 68,000. Kwa hiyo itaweka amount, idadi ya Bitcoin ulizonunua pamoja na Yaani Bitcoin maana yake ni kama ndio hizo idadi ya coin ulizonunua pamoja na kiasi cha hiyo coin ulionunua. Kitaweka na muda, kitaweka na kimepita wapi na kimetoka wapi, imetoka kwenye wallet ipi na kimeenda kwenye wallet ipi. Wallet address. Maana yake nikisema wallet address namaanisha ni sawa sasa na wewe namba yako ya simu. Unajua kama namba yako ya simu tuseme yani ya M-Pesa au Tigo Pesa, kwa maana yake imetoka kwenye namba hii imeenda kwenye namba hii kwa muda huu. Kwa hiyo zile taarifa zake, taarifa zote ni sasa unavyotuma hela tu kwenye M-Pesa, so unapewa na receipt. Bwana, hii hela imeenda huku, receipt yake namba hii. Ndio vile, ndio hizo block zenyewe tunazozisema. Maana yake hizo kompyuta ambazo zimekuwa. Kwa hiyo nikisema cryptocurrency, afu nikisema blockchain, hivyo ni vitu viwili tofauti. Blockchain ni mfumo ambao hiyo cryptocurrency ndiyo inaoutumia yani kufanya hizo shughuli zake. Umeona? Lakini cryptocurrency kama cryptocurrency zenyewe ni kodi. Sawa? Ni pesa za mtandaoni ambazo zimetengenezwa kwa lugha ya kompyuta, tunaita coded language, yani lugha ya kompyuta. Kwa hiyo kompyuta ambayo lugha yake ndio hiyo imetoa nini? Imetoa hizo nani? Maana lugha ya kompyuta zipo nyingi. Lakini lugha ile inaitwa Solidity. Kwa hiyo lugha za kompyuta zipo nyingi, maana kuna C++, sijui kuna JavaScript, kuna hizo zipo nyingi sana, ni CSS, sijui HTML, ndio hizo za kutengeneza website nani. Kwa hiyo lakini wao kwenye utengenezaji wa cryptocurrency, lugha ambayo inatumika kwenye cryptocurrency yenyewe inaitwa Solidity, ndio wanazotengenezea hizo coin zingine na nini. Kwa hiyo sasa kitu ambacho kipo kikubwa, cryptocurrency yenyewe inatumika kwenye hizo transaction na nini na nini, na vile vile inatumika kama chombo cha kuhifadhia thamani. Okay, tutakuja kurudia hii baadaye. Lakini kwenye zile crypto zako na coin zako, sehemu ambayo inatumika kuzisambaza ndio hizo zinaitwa blockchain. Kwa hiyo blockchain zipo tofauti, kwa sababu blockchain yenyewe ni teknolojia ya kutunza na kusambaza taarifa. Blockchain sio lazima itumie cryptocurrency. Blockchain, yani cryptocurrency, yani sema blockchain sio kwa sababu cryptocurrency inatumika basi blockchain na cryptocurrency ni sawa, hapana. Blockchain ni teknolojia tu ya kuhifadhi taarifa. Maana yake hata kama taarifa ya vizazi na vifo, labda za kununua viwanja, za kunini, zinaweza zikahifadhiwa na zikatumika kwenye blockchain bila hata kuwepo cryptocurrency. Kwa hiyo blockchain ni ile taarifa zinazosambazwa na hizo kompyuta ambazo zipo on, yani zenyewe zipo on dunia nzima, hazizimwi. Ndio maana wanasema labda Bitcoin au sarafu zingine za mtandaoni hakuna mtu anazimiliki. Kwa sababu gani? Kwa sababu mara nyingi zinakuwa kwenye mtandao, hakuna serikali ambayo itamiliki, yani hakuna. Lakini kuna baadhi ya watu wanamiliki nyingi. Kwa mfano kama tukichukulia labda Bitcoin, unakuta labda ile kampuni ya Michael Saylor, umeona inamiliki Bitcoin sio laki ngapi sijui. Yani kwa hiyo mtu ndo anaweza akawa na Bitcoin nyingi, lakini serikali kama serikali, labda kwa mfano serikali yenyewe nayo itoe hela nyingi inunue. Kwa mfano serikali ya Venezuela, umeona ina strategy yake ya kununua zile Bitcoin na kuuza na kununua ikiwa kwenye deep, unajua lakini hakuna ambaye ndo anaimiliki. Maana yake hata hiyo mwanzilishi wa Bitcoin ambaye ni Satoshi Nakamoto, maana alianzisha hiyo, yeye mwenyewe nia yake ilikuwa ni kuanzisha kwa ajili ya kureplace au kutoa mifumo ya hela hizi za kawaida, kwa sababu alikuja kugundua akaona hizi hela zinashuka thamani, zinapigwa na inflation na nini, lakini atengeneze system ya hela ambayo ita replace hizi na hamna mtu atakayemiliki. Kwa hiyo hiyo ndo kirefu au tuseme au kifupi cha jinsi cryptocurrency jinsi ilivyo. Lakini sasa baada ya miaka mingi kupita, kuna baadhi ya vitu cryptocurrency ikashindwa kufanya. Mfano wenyewe wanasema ni form of payment, yani kwamba nia yake ilikuwa ni kureplace, kutoa mfumo wa hizi hela za kawaida kuweka mfumo wa hela za mitandaoni. Hiko kitu ilishindwa. Unaona kwa nini? Kwa sababu kuna mifumo mingine, yani coin zingine, kuna mifumo mingine mizuri zaidi ya kulipia kuliko hata ya cryptocurrency, kwa sababu kuna system ilikuja kushindikana, kwanza muda, alafu na kodi zinatofautiana. Kodi ambayo iliyotumika nani kutengeneza Bitcoin zilikuwa nani za kizamani, umeona? Kwa hiyo ikashindwa. Kwa hiyo Lakini kikubwa ilichoweza kufanya, kikubwa kuliko vyote ilichoweza kufanya, iliweza kustore, sawa, kustore maana yake nani? Kutunza thamani ya pesa. Unaona? Store value of money. Yani iko ndo kitu kikubwa ambacho kilichoweza kufanya. Kwa ndo maana Bitcoin mwaka 2011 ilikuwa inauzwa dola 1, lakini leo hii ilifika mpaka dola 68,000. Sasa hizi imeshuka 2000, inacheza kwenye 20,000, 19,000, 18,000. Umeona? Kutoka dola moja. Dola moja ni sawa sana kipindi kile 2011 ilikuwa ni kama 1200, lakini leo hii inauzwa ilifika mpaka milioni 120, 130 huko. Umeona? Kwa hiyo ndo tofauti. Kwa hiyo ilivyofanya hivyo tu, so ile nani nia yake ikawa, yani tuseme ile dhumuni lake likawa limeshindikana, lakini ikawa imekuja na dhumuni jipya. Dhumuni jipya lenyewe sasa ni la kutunza thamani ya pesa. Kwa kama kutunza thamani ya pesa, Bitcoin au cryptocurrency kwa ujumla ndio inakuja kugundulika kwamba yenyewe nayo imekuwa moja kati ya asset ambazo zinapanda thamani kwa muda, kwa kasi kuliko kitu kingine chochote duniani. Kwa hiyo ukienda hata Google au wapi kwenda kuangalia cryptocurrency jinsi ilivyo, unakuja kugundua kwamba kwenye zile asset ambazo zina appreciate wataweka sijui gold, sijui silver, sijui Aramco, sijui Tesla, sijui nini, lakini Bitcoin lazima itakuwepo. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni kati ya asset ambazo zinapanda. Kwa hiyo kama tunakuja kugundua kwamba Bitcoin ilishindwa au cryptocurrency zilishindwa kufanya dhumuni la kuireplace au kutoa hii hela ya kawaida itumike, lakini iliweza kuweza kupanda thamani kiasi hiko. Kwa hiyo kumbe tunakuja kugundua kwamba kwenye Bitcoin na cryptocurrency sasa ni aina ya uwekezaji. Maana yake imekuwa ni asset. Sema asset ni kile kitu ambacho kinatunza thamani ya kitu, kile kitu ambacho kina thamani ya kitu kingine. Umeona, imekuwa asset ambayo ina appreciate in value, inaongezeka thamani katika kila muda unapozidi kwenda. Kwa sasa tukishajua hivyo, ndio maana watu wengi wanashindwa kuelewa jinsi gani hivi vitu vinafanya kazi. Kwa hiyo wanachoanza wanaanza kukimbilia kufanya nini? Kutrade. Lakini unachotakiwa kufikiria ni kwamba hii ndio hali au ni opportunity au ni wakati mzuri wa kufanya uwekezaji, kwa sababu hiki kitu kinapanda thamani. Kwa sababu toka Bitcoin ilipoanza mpaka leo hii au cryptocurrencies zilipoanza mpaka leo hii, kilichotokea sasa ni nini? Imeweza kufanya maajabu ya kupiga mara milioni 85. Yes. Kwa mfano Bitcoin ilifika dola 68,000. Sawa? Dola 68,000. Lakini kumbuka thamani ya Bitcoin ya kwanza kabisa ilikuwa inauzwa dola 0.1238. Kwa hiyo unagundua kwamba toka ilivyotoka mpaka leo, almost kutoka mwaka 2010 mpaka leo, miaka 12 au tuseme miaka 13, imefanya maajabu ya kuzidisha mara milioni 85. Yaani wewe kama ulinunua Bitcoin mwaka 2010 kwa dola moja, maana yake leo hii wewe dola moja yako ni sawa na dola za Kimarekani milioni 85. Milioni 85 kuzidisha mara 2300 unakuja kupata ni sawa na bilioni 195. Umeona? Huo ndo tofauti. Kwa hiyo kilichofanya imetunza thamani. Ile thamani iliyotunzwa ndiyo sawa sawa na tuseme ni asset ambayo inaongezeka thamani. Maanake ni asset ambayo inaongezeka thamani kuliko asset zingine zozote duniani. Kwa maana ndani ya miaka 13 imepiga mara milioni 85. Asset zingine sisi wengine tunajifunza kuhusiana na mambo ya kuwekeza kwenye real estate, labda mabondi hayo, hatifungani pamoja na manyumba pamoja na UTT. Kule ukiangalia sasa unakuta kwamba uwekezaji wake kwa mfano labda kwa miaka almost 10 mpaka 20 ndio unakuta hizi asset za kule unaweza kukuta zinapanda mara 10 au mara 100.
Lakini hii ndani ya miaka 13 imepiga mara milioni 85. Note hapa, sio lazima coin zote ziweze kupiga mara hiyo 85. Sasa ili tuweze kujifunza kuhusiana na masoko sasa, hapa nimetoa tu ile introduction ya Bitcoin na sarafu za mtandaoni maana yake nini. Hapa ndo tutakuja na video nikuonyesheni sehemu gani sarafu hizi za mitandaoni zinapatikana. Kwa hiyo tumeshajua lengo kubwa ya hizi sarafu. Sisi lengo letu ni kwa ajili ya kuwekeza kama asset na sio kama coin nyingine za kufanya sijui transactions. We don't care about that. Sisi tunachokiangalia hii ni asset. Kwa hiyo inabidi tuifanyie uwekezaji kama asset zingine. Karibu sana na have a nice day guys.